Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, wa hali gani na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali katika chaneli yako pendwa ya Maalim Shabani Online TV. Na leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu tupo na mada inayosema ndoto na maana zake. Ndoto na maana zake. Kumekuwa na kawaida watu wengi ambapo tunapolala usiku, iwe ni mchana, iwe ni usiku au nyakati zozote, huwa tunaotaga ndoto mbalimbali, hususan nyakati za usiku, na unakuta mtu anaota hivi, anaota vile, anaota kadha, lakini hatufahamu maana yake ni nini, na huenda tukauliza kwa baadhi ya watu tukidhani ya kwamba huenda tutapata majibu sahihi, lakini tunashindwa kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala, insha Allah tunakwenda kufahamu maana ya ndoto kadhaa kutoka kwa Maalim Shaaban ambaye ndiye atakuwa anatufafanulia kila kitu katika siku ya leo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shehe wangu?
Alhamdulillah.
Khairi kabisa.
Bwana, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Tayib. Nikurudishe nyuma kidogo katika hekaya ya Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, pale alipomwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin. Ewe mzee wangu, nimeshuhudia mimi katika ndoto kwamba nyota, mwezi, jua vikinisujudia. Kwa maana hii ndoto ilikuwa ni ndoto ya kheri ndani yake. Lakini pia tukirudi tena katika kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, tulishuhudia kwa Firaun siku moja alipolala akaota ndoto ya ajabu kidogo. Aliota moto unatokea katika Baitul Maqdis ukaja mpaka katika nchi ya Misri ukaunguza nyumba za watu wa Firauni na kuacha nyumba za Bani Israil. Alipoamka asubuhi akawauliza watu wake, laqad raaituhu ru'ya ajiba, kwa hakika nimeota ndoto ya ajabu katika nilivyolala. Nimeota moto unatokea Baitul Maqdis, watuharriku buyuta min al-aqbat, unaziunguza nyumba za Waqibti, watu wa kabila la Firaun, watatruku fi Bani Israil, na ukiziacha nyumba za Bani Israil. Kwa maana hii ndoto kwa upande wa Firauni ilikuwa pia ni mbaya kwa upande wake, lakini ni ndoto. Lakini zote hizi za Nabii Yusuf na Nabiullahi Musa kwa Firauni zilikuwa zilileta ukweli ndani yake.
Ndio.
Kwa maana tupo katika mada ya ndoto. Kwa maana zipo ndoto za ukweli ambazo ni nzuri na mbaya. Lakini tungependa kufahamu kwanza nini maana ya ndoto? Kusudio la ndoto hasa ni nini? Tukie tufahamu kwanza maana yake kwanza. Tafadhali.
Kusudio la ndoto, mfano kama ndoto zikiwa zikiotwa kwa mitume wanasema zilikuwa ni wahai pia.
Tayib, tayib.
Na ndoto makusudio mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufahamisha jambo. Yani si kila ndoto ambayo inaotwa inakuwa ni urongo au inakuwa ni ndoto ndoto tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndoto zinagawanyika sehemu nyingi. Ziko ndoto za kishetani, na zipo ndoto ni uhakika kweli wa majambo.
Sahihi.
Sasa kuna baadhi ya watu wanasema ndoto ukiota bana ni ndoto tu. Yani hazina ukweli wowote.
Sawa sawa.
Lakini ukweli wa mambo kama ni ndoto zinakuwa tu ni ndoto, hazina ukweli. Basi kwa mitume wasingekuwa wakiota na wakitafsiri, mfano kama yule mfalme kipindi cha Nabii Yusuf, kipindi alipokuwa jela kule, historia ndefu, mpaka wale mabwana wakasema kuna mtu tunaye humu atakutafsiria hiyo ndoto yako.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Sahihi. Sawa sawa.
Umeona? Na kweli ilikuwa ina maana na ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Yaani ilitokea kweli kabisa.
Ilitokea kweli yale majambo.
Sahihi.
Haya, tumekuta sehemu mbalimbali ambazo zimetokea hizo ndoto kama hiyo uliyosema kwa Nabii Yusuf.
Ndio. Au kwa Firauni hapo.
Mpaka babake anamwambia wewe usimhadisie mtu, watakuhusudu.
Usiwahadithie ndugu zako. Sawa sawa.
Na ndio katika sehemu hiyo mara nyingi sana watu hupoteza bahati ya ndoto. Ndoto inahusudiwa, Sheikh.
Sawa sawa.
Mtu kaamka alfajiri jana usiku kaota ndoto nzuri kabisa. Afa anaamka alfajiri anaanza kuhadisia, da, nilichokiota jana bwana. Umeota nini wewe? Chini mota kaja mtu mashallah, nazungumza naye, kanipa ushauri, akaniambia bana, hii pesa chukua, fanyia biashara. Yani kiufupi kama ni ndoto fulani ya kheri.
Ndio.
Kumbe unayemhadisia ni hasidi, Sheikh. Ndio maana ndoto Nabii Yusuf alimzuia mwanawe asiwahadisie wale watoto wake.
Sawa sawa.
Alimzuia Yusuf asiwahadisie wadogo ndugu zake.
Ndugu zake.
Watamwambia watakuhusudu, usiwahadisie hao.
Sawa sawa.
Ina maana hicho ulichokiota ndani mwe kina ukweli.
Kullu dhi ni'matin maksud.
Ehe, na kila neema ni yenye kuhusudiwa. Na ndio maana Mtume sasa akasema fanyeni majambo yenu kwa kuyaficha ficha.
Sawa sawa.
Sio kila jambo walifanya walidhihirisha. Mwingine sasa si ndoto tu mimi nikihadisia kwa nikiwe nini? Hapana. Unaweza ukakosa hivi hivi mtu akaihusudu hata ndoto.
Sawa sawa.
Sasa kiufupi kwamba ndoto zina maana. Na maana ya ndoto mara nyingine Allah anataka kukufahamisha jambo au anataka kukuelimisha kitu. Ushanifahamu vizuri eh? Kuna kitu fulani Allah anataka kukuelimisha. Sasa wewe usio unapuuza. Au mara nyingine kuna katazo fulani Allah anataka kukukataza, au kuna uadui unataka kukufata. Na maana ndoto inakuja kwenye mazingira kama hayo na inaashiria vitu maalum.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, nafikiri tumefahamu hapo kwa walau kwa uchache maana ya ndoto na kusudio lake. Sasa kuna baadhi sasa ya ndoto unakuta mtu ameota mathalan labda amegongwa na nyoka, labda mtu ameota labda anafukuzwa na mnyama ima ng'ombe au simba au kiumbe chochote kile, au labda mtu anaweza akaota amepigwa pembe na ng'ombe. Kwa mfano ndoto kama hii, hebu tukianza na ndoto ya mtu amegongwa na nyoka, hii inakuwaje labda?
Yaani kwamba mtu akiwa ameota mathalan labda amegongwa na nyoka.
Tayib, tayib.
Kiufupi ndoto za kuota nyoka nyoka 89% zinaashiria ushetani.
Sawa sawa.
Sana haijalishi ni nyoka wa sampuli gani, yani kwamba blue, mweusi, nini.
Haijalishi ni nyoka wa aina gani, awe mweupe, mweusi.
Yani ukiota masala ya nyoka basi ndani mwe inaashiria kwamba wewe ni hali ya ushetani. Ushanifahamu vizuri eh?
Yani ubaya ndani yake upo.
Inakuwepo ndani yake ni ubaya. Ukiota simba kuna mambo mawili, au mnyama yoyote, mara nyingine anaweza kuwa ni jini, na huyu jini anakuwa si jini mzuri.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu vizuri eh? Ila jini hawezi kukujia katika ndoto kwa masala ya, kwa mazingira labda ya ujini wake, umbile lake kama alivyo.
Yani umbile lake alivyo. Sawa sawa.
Na hapo hapo waweza ukaota mnyama, mara nyingine sio ni jini, mara nyingine kawa ni wachawi.
Sawa sawa.
Unaweza kukuta labda ng'ombe wengi wanakukimbiza au simba wengi wanakukimbiza au wanyama ambao usio wajua ni wengi lakini wanakukimbiza. Mara nyingine inaashiria pia ni wachawi wanakuwa wamekuja. Au mtu akaota mathalan kikosi cha polisi labda wanamuinda. Umeshanifahamu eh?
Polisi, wanajeshi.
Polisi au wanajeshi mara nyingine wanakuwa ni wachawi, tafsiri yake.
Sawa sawa.
Au ukikuta wewe umevaa zile bwanda, wewe kama wewe sio mwanajeshi lakini ukaota umevaa bwanda ya jeshi au umeota umevaa uniform zile za polisi, hizi zinaashiria kwamba wewe upo katika ulinzi mkubwa sana.
Sawa sawa. Ndio. Mashallah, mashallah.
Yaani upo katika ulinzi mkubwa kwamba mtu yeyote kukufikia labda iwe kadari ya Mwenyezi Mungu.
Ni ngumu. Sawa sawa.
Ukiota mandhari kama wewe sio mwanajeshi lakini ukaota umevaa uniform ya polisi, umevaa uniform ya jeshi, umeshanifahamu vizuri, basi jitambue kwamba upo katika ulinzi.
Ya jeshi. Kwa lugha nyepesi wanasema ni kinga, una kinga.
Na upo katika, kuna kinga ambayo inakukinga wewe.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa kwa mfano kuna ile kawaida mtu labda kama hivyo anaota anafukuzwa na wanyama, mfano wa ng'ombe au simba, anakuta au kundi la watu linamkimbiza. Lakini unakuta anakimbia, kama ni mnyama kata kumgonga kamkwepa, kamluka maana yake. Na kama ni watu wanamkimbiza pia labda pengine wamepotezana, wamepotea. Hii huyu mtu inakuwa katika hali gani? Kama ni ubaya umemfikia ama haukumfikia?
Inakuwa katika, yani ukikuta mathalan wamekuja labda kama wanyama wa kukimbiza, alafu wale wanyama wakawa wanakukosa, basi inaonyesha wazi kuna kitu umekifanya, aidha umesoma dua.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ile dua ulioifanya imekuletea kinga kutokana na uadui ambao unaotaka kukufuata.
Unaotokea.
Na utakuta umepita umejibana sehemu, yule mnyama kapita hajakuona.
Sawa sawa.
Basi kosa ile inakuwa mara nyingine ni nusura ya dua ulioifanya. Au mara nyingine mtu anaweza kujiuliza, si mtu wa dua.
Sawa sawa. Na wako wengi sana.
Mtanifahamu? Na wao kwa mtu si mtu wa dua lakini kaota hivyo inakuweje? Mara nyingine ni nusura tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah pia ana huruma kwa waja wake, hata wanaomuasi pia Mwenyezi Mungu anawahurumia.
Mashallah. Anawahurumia. Sawa sawa. Kwa mfano sasa ndio imetokezea kwa huyu wa nyoka, labda ndo kagongwa sasa na nyoka. Au kama ni mnyama kamdhuru, sasa kama ni ng'ombe kampiga pembe, na kama ni simba akaenda kamdhuru. Hii inakuwaje? Kwa maana ndo
Mara nyingine Mtu anaweza kuhisi kama kuna mnyama amemdhuru, si ndivyo?
Tayib.
Na akiamka asubuhi anajikuta kweli mtu ana mashakili.
Yani ile sehemu
Ile ile mange asikia, mimi kuna sehemu nimehisi kama mnyama kanipiga au nimejikwaa au nimejichoma kitu fulani, na akiamka asubuhi ule mguu anaokuta uko vile vile, au kama si hivyo itachukua baada ya muda, lakini itasikia mtu anaumwa, atasikia chanzo, kuna siku fulani niliotaga mimi nafanya moja mbili tatu, ndo sikuchukua miezi mingi ikanitokea hii hali. Kiufupi, zile ni hali zinakuwa ni za uadui kweli, na mtu anatakiwa achukue tahadhari sana anapokutana na haya majambo, au atafute watu wafumbuzi wamueleweshe vizuri, alafu akachukue nini kama ni wikaya mapema, yani kinga.
Sasa vipi katika issue ya mtu ambaye anayeota yani labda anachezea kinyesi labda?
Wanasema mtu katika ndoto ya kuchezea kinyesi, baadhi ya watu wanavyotafsiri kwamba wanasema mtu ukiota anachezea kinyesi basi ujue ndo baraka hizo pesa zinakuja.
Mashaallah.
Wanasema hivyo, utafsiri hivyo.
Ndio.
Ukiota unachezea kinyesi basi ujue kuna kheri inafanyeje?
Inakuja.
Lakini ukweli wa mambo si sawa kweli kwamba mtu akiota anachezea kinyesi kwamba kuna kheri. Ziko ndoto ambazo ukiziota mbaya asili yake ni ukweli, ni uzuri.
Ni uzuri.
Mfano, ukiota upo jela, mwingine anasema da, shaota mkosi huu. Ukiota upo jela, yani asili yake wewe utakuwa ni unakuwa ni mcha Mungu.
Mashaallah.
Mfano kaota upo gerezani umefungwa. Nini tafsiri yake? Inakuja katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya sijlul mu'min, kwamba wewe utaishi katika dunia hii kwa amri za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Yaani unajua mtu anaoishi kwa amri ina maana kama yuko jela. Hiki usifanye, pale usiende, hapo usiangalie, hichi usile cha haramu, hichi cha huyu usimtukane. Unakuwa kama mtu umefungwa, upo huru. Hichi fanya, hiki fanya, hiki no, hiki ndio ile ilivyokusudia kwamba sijilul mu'min, soka na kwamba labda kwamba ndo yani kwamba Muislamu aishi yale maisha ya kijela jela ya kidhikidhiki.
Sawa.
Yani ilichokusudia hapa sijil kwamba huyu mtu anafungwa katika amri za Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Akizunguka kulia anakutana labda anataka kuchukua kitu cha mtu, bana, hiyo riba haramu, usifanye.
Tayib.
Akizunguka huku bana, usizini, dhambi.
Sawa.
Ukitaka kusema jambo linabidi jambo hilo uliangalie, sisengenyi. Hapa nitakuwa namsengenya mtu, hapa napata dhambi. Hapana, hili sisemi. Ndio iliyokusudiwa kwamba kwa muumini inakuwa kama ni sijil. Lakini kwa asiyekuwa muumini husema analolitaka.
Tayib.
Ufanya anachokitaka. Akitaka leo mwanamke huyu anachukua, akitaka leo mwanamke huyu anachukua, huyu anamsema, huyu anamtukana.
Sawa.
Umeshanifahamu vizuri? Yaani anakuwa hayupo katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu akiota mazingira yupo jela, basi asione ni mkosi. Huyu inawezekana ni katika watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mtu ataishi kwa amri za Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wa katika issue hiyo ya ndoto ya mtu kutokota anachezea kinyesi, umesema kuna baadhi ya watu wanasema ni neema inakuja. Lakini pia baadhi ya watu nao pia wanasemaje kwa baadhi ya
yani kwamba uhakika wake labda ili niliweke sawa, mtu asiondoke na sema shehe amesema baadhi.
sasa
Yani katika watu ambao wanatafsiri tu ndoto mara nyingine labda ndoto za kishetani.
Sawa.
Yani mtu ana maruhani wake ndo anatafsiri ndoto. Lakini ukweli wa mambo ukiota wachezea kinyesi ina maana si ndoto nzuri. Ina maana inaonyesha kama ni kuna uadui. Umeshanifahamu eh? Aidha uadui ule upo ndani ya nyumba yako, aidha unakuzunguka, aidha vitu kama hivyo. Na maana hii ishara ambayo imekuja ni ishara, si ishara nzuri.
Sawa sawa.
Naam.
Sheikh, tumalizie na ndoto hii hapa ya mwisho. Kwa mfano labda umeota sasa unaongea na watu ambao tayari walikwisha kufa, ima wazazi wako unazungumza nao au ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, yani imekuwa haipiti siku mbili tatu, lazima utakuwa unawaota wale ambao waliofariki. Hii inakuwa
ukiota unazungumza na watu waliofariki, unazungumza nao kweli.
Sawa sawa.
Si mauzauza. Na ni ndoto kweli, na hiyo imethibiti hasa hadi katika hadithi kwamba wale wafu na waliokuwa hai huwa wanakutana fil manami.
Tayib.
Sema tofauti ya wale wamekufa moja kwa moja, hawa wa huku wamekufa nusu.
Tayib, sawa sawa.
Umeshanifahamu eh? Ndio maana kwamba usingizi ni nusu ya Ya kifo.
kifo. Tayib.
Kuna watu wakilala wanalala moja kwa moja tena mpaka akhera, hawaamki.
Subhanallah.
Ndio maana mtu akifa baada ya kisha, ndio maana mtu akifa anarudishiwa uhai akiwa amelala, uhai wake nusu umetolewa.
Akiamka anarudishiwa nini?
Uhai wake.
Ndio maana Mtume sallam akasema mtu anapoamka aseme dua hii, alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani, yani namshukuru Mungu ambaye amenihuisha baada alinifisha.
Sawa sawa.
Ina maana kwani tunakuwa tumekufa. Kama unawaota wafu, mnazungumza, nakupa wasia, mnapanga, mnafanya kadha, basi zile roho zinakutana kweli, si uongo.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu vizuri eh?
Sahihi.
Ila sasa kwamba roho zile zinakuwepo zimekufa moja kwa moja, huwa haziamki.
Sawa.
Sisi tunakuwa tumekufa nusu, baadaye tunarudishiwa tena uhai wetu, tunarudi tena.
Sasa kwa huyu anayeota hizi ndoto atajihisi yuko vipi? Anahisi kama ndo nuksi, mkosi mkosi, kwamba nini mtu kufa kufa ama ni mtu aina gani?
Mara nyingine inategemea wale watu wanawaota kwa sampuli gani hapo hapo.
Sasa,
Mfano mtu anaota mara jeneza limepita, mara anaota maiti imefungwa kwenye sanda inapita, mara anajiota yuko makaburini amekuta mtu aliyokufa kakaa kitako, mara yani kuota kwake ni hivyo.
Ndio. Ndo hivyo hivyo tu sasa.
Huyu atakuwa na tatizo sio ndoto inayokusudiwa, sio hii.
Sasa Na tatizo.
Huyu atakuwa na nini? Ana tatizo au kuna kitu anafanyiwa.
Sasa
Iliyokusudiwa hapa, wewe umelala vizuri tu usingizi wako, ukaota unacheka, labda sangine labda marehemu babu yako alifariki, Unaongea naye, babu sasa, bana sasa kanichukulie maji sasa, lakini sasa wewe cha kufanya kuna kitu fulani bana unanikera sana, mbona hicho hujafanya?
unaongea naye.
Anakusema bana babu yani kama vile mnajadili. Umeshanifahamu vizuri?
Na pengine anachokusema ni kweli unakifanya.
Alafu mara nyingine kila anachokukataza ni kweli huwa unakifanya.
Sasa
Umeshanifahamu vizuri eh? Yaani nakusudia uotaji wa sampuli hii, sio ule uotaji umekaa ukuta mijeneza inapita na watu wanaenda kuzika.
Sasa
Huyu atakuwa aidha na mashetani, aidha kuna mara nyingine ukitoa waitosha majeneza sana, aidha anataka apelekwe uchawini.
Sasa
Shekhe, ukiota maiti maiti sana, maiti maiti hivi, mara ukuta maiti haina nguo, maiti zimejipanga, maiti sijui hivi, mara mtu na sanda anapita.
Sasa
Jua wazi kwamba hapa kinachotokea huyu mtu ni mambo mawili, aidha na mashetani ubadul qubur, wale mashetani wa makaburini, au ana jini maiti, aidha huyu mtu yupo katika agenda ya kuingizwa kwenye uchawi.
ndio, Sasa
Ndo sasa anaingizwa kwa neema sala ya ruya. Leo anaoteshwa maiti kuondoshwa ule woga. Inafikia hatua mtu mwingine anasema, mimi siku hizi kuota hizo maiti nishazizoea.
Nishazoea,
Yaani nikilala tu lazima maiti nizione. Sasa ile wanakwenda wanakupeleka, mwisho wa siku wanakuja watakuotesha unatafuna zile nyama za maiti. Mimi nimeota nakula nyama kama ya mtu, manyama nyama. Na ile itakwenda utasema, nishazoea, mimi nikilala lazima niote hivyo.
Allah ataepushe.
Ehe, inakwenda mara nyingine najiota nipo kwenye grupu la watu hivi na hivi na Wanakuvuta namna hizo.
Yaani wanakuvuta.
Basi ukiota ndoto kama hii, director wangu ananiambia kwamba ati muda umekwisha.
Tayeb. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, huyu ndiye alikuwa shekhe wetu ambapo alikuwa anatupa ndoto na maana zake. Nafikiri katika miongoni mwa ndoto ambazo tumezichambua hapa na kuzielezea, na imani katika moja au mbili ishawahi kukutokea, basi nafikiri utakuwa umejipatia majibu yaliokuwa sahihi kabisa. Tupate mapumziko mafupi kwa wadhamini wetu Ummu Shifaa. Baada ya hapo tutarejea tuendelee na mwendelezo wetu wa kipindi chetu inshallah.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Wa karibu wa kumsaidia, si mshirikina, basi aende ili awe anapata zisije zinamjia hizi ndoto za kishetani za maiti, majeneza na mambo mengine.
Mashaallah. Basi nikushukuru sana mwalimu wangu Na Allah kujaze kila la kheri, tuendelee kunufaika na kufaidika na mambo yako mengi zaidi. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisa Saidi Kabuma. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Hii ni Maalim Shabani Online TV, jicho lako ni fahari yetu. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.